Kuja kuwa ule mrithi wa Fabrice Ngoma kabisa kabisa, ni pasa mzuri, yaani kila kitu amekamilika. Wewe umeniambia bado haja kuprove.
Aha. Bas bado hajaniprove kwa sababu moja.
Eh,
Sababu
eh,
ya kwanza ni kama nilivyokuambia, ili mchezaji awe mchezaji, naangalia vitu vitatu.
eh, eh.
Ye ni good passer, ni mzuri sana katika kupasia nani, ni mzuri sana katika kupasia na pia ni mzuri sana kwenye kukaba, ila sasa madhara ambayo anayasababisha yeye, cha kwanza weakness ambayo anayo, na hiyo mchezaji hawezi akakamilika katika vitu vyote, ni mzito.
Ni kweli.
La kwanza hilo. La pili, ana kitendo fulani ambacho mimi sikipendi mno, yaani akiachwa hatua moja tu anamkumbatia mtu, nakupa game nne, nakupa game nne.
Kitendo gani? Eh, kabla hujaendelea, Kante ni mzito kwenye maamuzi ama ni mzito kwa maana ya weight?
Yes. Ni mzito kwa maana ya weight, sio maamuzi. Huwezi ukawa good passer alafu ukawa na yes, kwa maana ya weight.
Ah, okay. Sawa, tuendelee. Mm, mm,
Nakupa mfano mmoja, mechi ya dabi ya Kariakoo, kaingia Mamadou Doumbia, kamtoka kidogo tu, akafanya nini?
mm. Kamkumbatia.
Kamkumbatia njano, tukasema yawezekana hiyo bahati mbaya.
Eh,
Ikaja mechi ya Namungo, yes.
eh.
Yes, Namungo, Benjamin Mkapa.
Namungo Benjamin Mkapa. Eh.
Kuna mchezaji anaitwa Kiko mkongwe mkongwe hivi wa muda mrefu, Masare sijui.
Ah, Masawe.
Haya, yes, kidogo kamtoka kidogo kakumbatia.
Eh, Masawe Mchaga yule.
Mechi ya juzi, majuzi sijui hapa juzi, Meja Jenerali Samuel yule ilikuwa ni Sospeter, alikuwa sasa Sospeter Bajana, ni yule Msengi,
Alimsengi. Yes, niliona hilo tukio.
kamtoka kidogo kakumbatia. Kwa hiyo kwa mchezaji, kwa vile vitu ambavyo wanavyofanya, yawezekana akawa mzuri kwa namna moja, ila wakati mwingine inabidi kwenye, wanasema kwenye usipoziba ufa utajenga ukuta.
Utajenga ukuta.